Anaweza kuwa mzee Shamte wazee wa zamani alikuwa hatari sana kuliko mzee Shamte. Kwa hiyo sidhani kama mzee Shamte angepata hiyo nafasi, sidhani. Kwa hiyo kawaza, kwa hiyo ni ngoma fulani amazing.
Okay. Na wewe umewaza hapo vya kwako.
Na mimi nimeviwaza vya kwangu, nimewaza kweli, nikasema kweli Uncle Mshate ukimwangalia ni kijana, lakini ukimwangalia mzee Nyange picha zake ni kijana fulani hivi. Akipanda ashuki yule mzee, si ingekuwaje? Nimejaribu kuwaza lakini sikuweza jibu la.
Okay. Okay, unadhani Diamond anawashindia wapi? Anawashinda wapi hawa wasanii wenzake wengine hapa Tanzania?
Sehemu nyingi, kwa sababu kwanza Diamond ni msanii, sidhani kama wanashindana cha kwanza, lakini pia kana kwamba wanashindana basi Diamond kajipanga kwenye vizuri sekta ya promo, EP, sidhani kama kuna msanii ambaye alitoa EP kama alivyotoa Diamond. EP kai promote, umeona uwezo sema anakofikia ana haki ya kufanya vitu vikubwa, kwa sababu watu wengine wanachia tu kesho na cha EP, waacha tu kawaida, lakini kacha EP kikubwa, watu wa vibe kama hivi, tumeenjoy, tumekula, tumekunywa, umeona bwana, kaalika watu tofauti, watu sale, yani anastahili kuwa mkubwa katika nchi yetu kwa sababu anafanya vitu vikubwa kwamba upo. Kwa hiyo hivyo
Okay, ila ndugu yangu mkali, viatu vya Diamond umeviona lakini alivyovaa siku ya leo?
nimeviona vya Zuchu vile.
Vile viatu alivyovaa leo ni vya Zuchu.
Vya Zuchu vile.
Okay.
Vya Zuchu, ni vya Zuchu kabisa vile.
Okay. Okay, tumeona Diamond na Zuchu wametumbuiza pale. Unadhani zile stories za chini chini kuwa Mondi na Zuchu wanatoka ni za kweli?
Sio mtu na mpenzi wake kabisa. Wewe kwani mgeni wa mapenzi? Sio kama Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake zaidi. Na nyimbo ametuimbia, wametuambia, ametuimbia sasa inatuhusu nini? Yaani kwa hiyo tunavyozungumza hapa, majibu yetu hapo kwenye nyimbo inatuhusu. Nyimbo ya Diamond na Zuchu ni mfano kali. Wametuambia sisi ambao tunasema bwana Diamond malaya, utamweza wewe. Dawe Zuchu Diamond alikuwa na Zari na Tanasha mzuri, Hamisa Wema. Kwa hiyo ametuambia bwana inatuhusu, inatuhusu kwa ametuimbia. Kwa hiyo Isa Azam tumefoeka, tumefoeka.
Mkali wenu. Kijana ulooa msichana mzuri.
Comedian pekee mwenye mwanamke mzuri na yule mshenga wangu.
No doubt, no doubt, no doubt.
Sema kusema kweli. Mke wangu ni foa, mke wangu ni nani?
No doubt. Ni four.
Mzuri, mpini. Huyu ndo mshenga.
One love sana, nashukuru sana bana.
Asante sana.
Niko hapa ndugu yangu, IP kubwa, IP bora, hatufikiri hapo.
Hatari. Hatari.
Sijani tutaingia Marekani na Uingereza.
Tuingie mlango, tushaingia babangu.
Tunafikiria huko.
Ukraine Urusi tunaingia japo kuna vita.
IP kubwa.
Okay, Isa Azam, I mean, Isa,
Na nikwambia Putin anasikiliza 4 ni Putin.
Naam.
mkali wenu alikuwa anatuuliza hapa kirefu cha EP ni nini? Hebu tusaidie kumjibu.
Kirefu cha IP utajibiwa na wasomi. Ila IP ni kubwa sana, ina nyimbo chache lakini IP na nyimbo nyingi sana.
IP tu. Kama mindset.
Ama album. Tumeshangaa IP nyimbo 10 ni nyingi, nyingi sana. Yaani IP nyingi ni nyimbo 3, 4, 5.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Sasa IP ni nyimbo 10 ni nyingi sana.
Na sio IP ni EP. Sio IP ni IP, IP man.
IP, EP,
Ni EP.
Za ndani kabisa, za ndani kabisa. Kesho kuna shughuli nyingine Element, tutakuwa baharini. Yaani ni vita kubwa, vita ya muziki. Tumetenga bilioni 4, bilioni 4 kwa ajili ya vita ya muziki.
Imefika tano, imefika tano sasa hivi.
Ya vita ya muziki. Bana ndugu yangu, malizia baba.
Asante.
Nyumbulika baba, nyumbulika.
Nanyumbulika.
Na kuwa huru, kuwa huru, karibu.
Burudani na tena nilipopendeza.
Wasafi. Na nafsi yako safi.
Oh, asante wana four.
Bana.
Na kitu ambacho hajui neno four huyu hapa. Ndio kwa sababu Diamond kwa sita four. First of all, cha kwanza kabisa haijawahi kutokea.
Akijawahi kutokea.
Usimalize maneno, nenda wana.
One love sana, one love sana, one love sana.
Nenda wana, nenda wana. Nenda wana. Umekuja na lenji, umekuja na crown.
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 Ana lenji, ana crown, ana discover. Tajiri mtoto.
Mwamba kabisa.
Hatari.
Balaa.
Wala.
Bwana harusi.
Wanarusi.
Weka mambo.
Comedian ni mke mzuri kuliko wote. Kama nimekuja naye.
Wewe.
Wala ndugu yako Isa chizi ile, kwa hiyo akifanya chizi naye anapata ila.
Okay. Okay, kuna kauli kwa unapenda kutumia wa Makonde tunasemaje?
Watoto wa Mtwara tuna fujo, yani tuna mambo matata matata.
Okay, watoto wa Mtwara tuna fujo. Ile ilikuwa inaonyesha kama uko very supportive kwa Harmonize, lakini pia kuna watu hapa walikuwa wananong'oneza wakasema, hey, mkali wenu amekuja kwa Diamond. What's up Harmonize, tuko naye tena, tu support tena au ni nini?
Hapana, mimi napenda muziki mzuri. Diamond ni mtu ambaye ameinspire vijana wengi, kwa sababu hata Harmonize yenyewe singekuwepo bila Diamond. Mimi namkubali sana Diamond Platnumz, namkubali sana Harmonize, namkubali kila mtu ambaye anafanya muziki mzuri, kwa sababu wao wameanza kuwepo kabla yangu mimi. Na mimi ni mchekeshaji, mradi nizidi kufanya vizuri, muda mwingi natumia kuwatania wao. Namtania sana Diamond, ukiangalia sana content zangu zinaenda, tunazidi kunifahamu. Namtania sana Harmonize, Kwa hiyo mimi ni mchekeshaji, mimi sio msanii kusema labda mimi Country Boy ni timu Harmonize tu, au mimi Ibra ni timu, au mimi Zuchu ni timu Wasafi. No, mimi ni mchekeshaji na base kote kote. Kwa Harmonize akiniita naenda, kwa Alikiba, kwa Ben Pol, kwa yeyote, kwa sababu mimi sina maisha mazuri bro. Mimi bado natafuta maisha. Kwa hiyo jua, eti niseme mimi wana timu Harmonize au mimi timu Diamond. Hapana, Diamond anipi hela, au Harmonize anipi hela. Ni mabrother tu wanapambana. Ukiangalia sura ya Diamond ni mtu ambaye mtu kikao ukimshikia Diamond basi atakuwa huko timamu kiakili. Alikotoka Tandale bro, kwenye maisha magumu mpaka sasa hivi kasimama. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu amewaajiri watu, anawapa watu riziki. Kwa hiyo ukimchukia utakuwa una akili. Angalia pia tena Harmonize naye katoka mbali, kasapotiwa na Alikiba na Diamond manake, lakini sasa hivi naye ananyanyua vijana wengine wakina Angela, wakina Ibra, anapambana kuwainua wazazi wake. Kwa hiyo pia ukimchukia Harmonize kwa una akili. Kimtaki Alikiba alikadhalika na wasanii wote. Kwa hiyo mimi ni mchekeshaji ambaye yaweza kuwa kuna asilimia kadhaa hata 30 au 20 nategemea wasanii hao Diamond, Harmonize kusababisha mimi comedy yangu zidi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sio timu Harmonize wala sio timu Diamond. Ya mnanipo watoto wa Mtwara ni idea tu ambayo ipo. Watoto wa Mtwara tuna fujo. Haimaanishi kwamba kila mtu wa Mtwara ni timu Harmonize au kila mtu anatoka Kigoma ni timu Diamond, hapana.
Okay. Anyways, rafiki yako Dulla Makabila amemchora mke wake tattoo kwenye kifua.
Ana akili yule. Wana akili wewe mwanamke unamtoa kwenye gari, una akili, ile sio akili. Dulla Makabila ni wasanii ambao ya Dulla Makabila ashukuru tu Mwenyezi Mungu singele mtu jina hana akili. Serious. Dulla Makabila ni msanii ambaye hana akili. Unamtoa bibi mwanamke kwenye tattoo. Sio mapenzi. Kiislamu, kidini ya Kiislamu, dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanamke ambaye anafurahia mpenzi wangu ananipenda, naye hana akili kwa sababu kwa Kiislamu kidini ni dhambi kumtoa mtu tattoo. Lakini pia hamna mapenzi hayo. Yaani just imagine mama yako mzazi alikuzaa. Kakuweka tumboni miezi 9 tu kakuchoka kakutema. Mwanamke ambaye unajua anayo kubwa ni mtadumu. Dulla Makabila mwenye malaya, daily anabadilisha wanawake, mtu wake yuko Ulaya. Yaani naombea siku mtu wake aje tu ghafla. Kama Dulla alale akae siku bila dem Dulla Makabila. Haiwezekani. Dulla kila siku Mungu lazima nipige video call. Oya mwanangu hivi na hata nikipiga simu hapa naambia oya mwanangu niko na demu. Dulla Makabila ndo msanii ambaye hawezi kulala bila kufanya mapenzi. Mke wake yuko Ulaya anamwongopea, lakini Dulla anataka kuna demu kifuani. Mke wake akapiga simu, amedem tulia, anapiga simu, hello baby, uko wapi? Hebu naonyesha ulipo, anamsukuma demu alikoponana naye. Dulla ndo msanii wa Singeli ambaye anaongoza kwa kucheat. Dulla Makabila. Na nachomba hata mke wake alipo kwa kirudi apime naye kwanza HIV kabla ya kuendelea kufanya naye sex. Dulla Makabila ni msanii wa Singeli malaya kuliko msanii mwingine yeyote. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sorry mwanangu. Sorry mwanangu.